Salamu kwenu wapendwa mnaotusikiliza. Bwana Yesu awe pamoja nasi. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Tutasoma neno ambalo litakwenda kutukumbusha na kutuelekeza namna ulinzi wa Bwana unavyokuwa kwa maisha yetu sisi ambao tumemwamini Yesu Kristo. Yawezekana uko unapitia mambo magumu au uko kwenye kipindi kizito kigumu. Yawezekana unapiganishwa kiroho au kimwili. Yawezekana uko unapiganishwa na hali za magonjwa au ugumu wa maisha na au kwa hali ya vita mbalimbali. Lakini leo nimekuja kwako kukukumbusha kwamba Bwana atakuokoa na maneno mabaya yanayosemwa kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo atakuokoa na watu wabaya. Bwana atakuokoa na vitu vibaya ambavyo vimekuandama maishani mwako. Nalo tubidi ni kumwamini Yesu Kristo kwamba anaweza mambo yote. Japo usiku utakuwa mrefu, lakini kutapambazuka tu. Nami nakuja kukutangazia kupitia neno la Mungu kwamba kutapambazuka kwako, kutapambazuka. Vita unavyopigana navyo, Bwana ataviondoa kwa kujipesha utukufu na heshima. Maradhi ambayo yamekuandama, mwamini Yesu anaweza yote. Mwamini Bwana atakuponya. Ikiwa kama unapitia ugumu wa namna yoyote katika maisha yako, amini tu kwamba Bwana Yesu atakuponya na mabaya hayo na magumu hayo. Yawezekana umesemwa kipindi kirefu kwa tatizo lako. Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba atakuja atuokoe na maneno mabaya, kila yaliyotamkwa na waliokufa na walio hai na wamajisie na wale ambao ni wajumbe wa shetani, na kuombea kwa Bwana aweze kuyaondoa na kuyang'oa na kuyatupa abusu kwa jina la Yesu. Maneno yaliyotamkwa na walio hai ambayo yamekuvunja moyo, yaliyotamkwa na mizimu na mikuri, yaliyotamkwa na wachawi wa kila namna, Bwana akuponye na kukuokoa na maneno hayo. Bwana akuokoe, Bwana atuokoe sote kwa ujumla na kututetea na kutupigania na kutushindia yaliyo mabaya. Tunasoma mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili. Tuangalie namna Bwana anasema kwa ajili ya kutupigania na kutuokoa na mabaya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wake wa 18. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Hii ni salamu ambayo Bwana amependezwa na kufurahishwa kwamba leo tuweze kuipokea ili kwamba ituhimize mahali tulikuwa tumevunjika moyo, mahali ambapo tumekuwa tumejikuta tumeregea na kuona kwamba hatutavuka ngambo, hatutashinda, hatutaweza. Lakini Bwana anasema ya kwamba yeye atatuokoa na kila neno baya na kutuhifadhi, atatuficha, atatufunika, atatuhifadhi mpaka tufike kwenye ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Maana utukufu na uweza na nguvu una yeye Mfalme Yesu katika mambo yote. Kumbe yatubidi kumwamini Bwana kwamba hata kama ninapitia nini, Hata kama ninagombezwa na watu wa aina yoyote ile, lakini Bwana anatuambia ya kwamba yeye atatuokoa na mabaya ya kila namna bila kukosa neno lolote lile. Bwana Yesu atukuzwe, Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha tutaangalia neno ambalo linaelekeza kwa ajili ya kuokolewa na Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya kupiganiwa na Bwana. Hata wale ambao wamenyosha ndimi zao kwa maisha yetu, wamezinyosha ndimi zao kama upanga, Bwana atakuja awapige kwa mshale wake. Tunasoma neno hilo katika kitabu cha Zaburi 64 mstari wa 3 hadi 10. Waliounoa ulimi wao kama upanga, wameielekeza mishale yao, maneno ya uchungu, wapate kumpiga mkamilifu faragani kwa ghafla. Kwa ghafla humpiga, wala hawaogopi. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema, ni nani atakaye iona? 6. Hutunga maovu, husema, tumefanya shauri kamili. Na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. 8. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao, wote wawaonao watatikisa kichwa. 9. Na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. 10. Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Neno hili limetuambia namna wote ambao wamechongoa midomo yao, wamechongoa ndimi zao kukusema wewe vibaya, wewe mwana wa Mungu. Ati wamenoa ndimi zao kama namna wanavyonoa upanga. Wameelekeza magombezi na mashambulizi na marumbano yao. Maana kuna watu wanakuwa na silaha za maneno mpaka unaweza kujutia kuzaliwa, au unaweza kujuta kuishi na wao au kukutanana nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo hao watu, wapo. Sasa Biblia inatuambia hata kama wapo wananoa maneno ndimi zao juu yetu kama panga, ati na kuelekeza mishale, magombezi ya kila namna. Yawezekana wanakuelekezea maneno ya kukutia uchungu na kukukatisha tamaa kwamba hutafika popote, ili wapate kukuzimisha, ili wakuzimishie mwendo, wakupunguzie mwendo, ati kwamba ili wapate kumpiga mkamilifu faragani. Yaani wanakupiga vita kwa wingi, wanakupiga mavita ya ajabu ajabu, wanakushambulia kimaajabu maajabu, wanakushambulia kwa uwingi wao. Ati ghafla humpiga wala hawaogopi. Yaani wanakupiga, wanakutesa, wanakushambulia bila hofu ya kuamini na kuona kwamba na kujua kwamba Mungu wake, je, akifika hata tunasa, hata tuangamiza. Lakini wanajitahidi, wanajaribu na kujitahidi kukugombeza na kukupiga vita.
kwa wingi wa vita na kukupiga bila uoga. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakaye iona? Bwana tusaidie sana. Ati wanajipanga na wao kwa uhodari, wanafanya ushujaa, wanafanya mbinu kwa uhodari, kwa nguvu, katika neno baya, katika jambo baya. Wao kwa wao huambiana, wanashauriana ili kwamba waweze kututega mitego, na huku wanajigamba na kusema ni nani ataiona hii mitego? Wanasahau kwamba Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba watakuchimbia shimo, watadumbukia wao wenyewe ndani ya lile shimo. Bwana Yesu atusaidie sana. Eti wanashauriana juu ya kutega mtego, husema ni nani atakaye iona? Kumbuka neno la Mungu linasema hivi, Bwana hutulinda tulalapo na tuamkapo. Bwana amesema kwa neno lake ya kwamba ni jambo gani lililo limini mwangu naweza kumficha Bwana? Hakuna. Hata ningefanya kitanda changu nikakiweka chini ya bahari, eti macho ya Bwana yanaona mahali hapo. Hata kama ningelifanya mambo yangu nikajificha chini ya maji, chini ya ardhi au chini ya kitanda changu, ati kwamba jicho la Mungu linaona kila mahali popote. Maana neno la Mungu linasema likituambia, giza na mchana havimfichi Mungu kitu chochote. Maana usiku mchana Bwana ndiye akayafanya hayo yote, naye huona pande zote nne za ulimwengu. Hakuna jambo limini mwangu ambalo Bwana hawezi kulijua. Ikiwa kama wanatutegea mitego mibaya na kusema kwamba hakuna atakayeiona, ila jicho la Mungu wetu linayaona, na mkono wake ulio hodari huunyosha juu ya maisha yetu na kututegulia mitego hiyo ambayo maadui wametutega. Mkono wa Bwana hutuokoa na kila mapotovu yote. Mkono wa Bwana Yesu hutuponya na kila mtego. Bwana Yesu atusaidie na sifa zimrudi mfalme wa amani Yesu Kristo. 6 inasema, hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Hata kama wanaweza kukutungia uovu kama walivyomtungia Stefano, wakasema Stefano ametukana, amefanya maovu, wakampiga mawe akafa. Lakini neno linalonifurahisha, akaangalia mbinguni, alipoangalia juu akaona utukufu wa Mungu, akasema, Bwana wasamehe, maana hawajui wanalolitenda. Naboti vivyo hivyo aliundiwa maneno ya uongo, wakashauriana kwamba huyu mwanamke, akasema huyu mwanamme kwa sababu amemnyima mume wangu shamba ambalo ni urithi wake alioachiwa, na huku mfalme ametamani shamba la Naboti. Sasa kuliko mume wake adhoofike, aweze kusikia vibaya, aumie moyoni, ni afadhali apange njama pamoja na watu wake. Akawakusanya watu wakapanga shauri kwa ajili ya Naboti. Lakini Bwana naye lipiza kisasi, alisema damu yako itarambwa na mbwa, mbwa watairamba damu yako kama ilivyo mwagika damu ya Naboti, nawe pia utapata cha mtema kuni. Na kweli Bwana akisema jambo ni sharti limilike. Watu wale walikufa. Bwana tusaidie sana. Hata kama wanakupangia njama mbaya, usihofu, muamini Mungu. Hata kama wanakusanyana elfu ya mainchi wanakusanyika kwa ajili ya kuipiga nchi moja, Usiogope, Mungu yuko pamoja nasi, ambaye amesema kwamba aliwahi kuangamiza jeshi la Farao katika bahari ya Shamu. Aliwahi kuangamiza watu wengi sana wakati wa Joshua katika vita, kwa mashambulizi ambayo walikuwa wamemshambulia Yoshua na wana wa Mungu. Ati Bwana akawaua watu wengi kuliko wale Joshua aliyowaua. Akawauisha nini? Mawe ya barafu. Kumbe ijapokuwa wanaweza kufanya njama kwamba wakupige vita, kwamba wakuundie maneno mabaya ya uongo na kusema kwamba huu mtego wao hautaripuka, lakini nakutangazia kwa jina la Yesu, kila aina yoyote ile ya mtego wanaokutegea wewe, aidha kwa maneno, aidha kwa marumbano, aidha kwa vita, aidha njiani, kwenye nyumba, mahala pote, Bwana Yesu aripue na kutegua mtego huo na uweze kuwanasa wao wenyewe kwa jina la Yesu. Eti wanafanya hivyo wakikuundia maneno ya siri ya uongo, wanashauriana wao. Ni kigrupo kikubwa kinajiweka pamoja, kinasema twende tumuundie haya maneno mabaya. Wanaweka mawazo yao pamoja kwa ajili tu ya kukutendea hila, na kila mmoja anajisifu na kujigamba kwa moyo wake kwamba hii ni siri kabisa. Wanasahau kwamba neno la Mungu linasema ati uliyoyazungumuza sirini au gizani au chumbani kwako, ipo siku yatawekwa hadharani nje kweupe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna siri kabisa ambayo wanaweza kukupangia Mungu asiwezi kuifichua na kuiweka wazi. Aliwahi kuyatenda wakati wana wa Mungu wanakwenda katika mapigano, ati ambayo walikuwa wakizungumuza kwa kundi la wa enemy. Nabii anayasikiliza Elisha akaja kusema kwamba kwa nini tunapanga vitu vyovyote alafu hawa ambao tunakwenda kupigana nao wanapita wanavitambua haraka? Je, ndani yetu kuna mtu anayetoa hii siri tunayoizungumza hapa? Ndipo wakamwambia kuwa kuna nabii, kuna mtumishi ambaye wanaye katika nchi yao ambaye ni Elisha. Ndipo waliposema, ikiwa kama huyu ndiye anayefunua siri zetu ambazo tunazozipanga na njama kwa ajili ya kuwatake au kwa ajili ya kuwashambulia, basi twendeni tukamushambulie yeye. Jeshi kubwa lilipoenda kuandamana na Elisha, walipokwenda, ati Bwana mtumishi wake akasema, Bwana wapige kwa upofu. Bwana akawapiga kwa upofu mpaka wakaja kwa Elisha wakimwambia awaelekeze mahali alipo. Ndipo akawabeba mpaka katika mikono ya wale ambao walikuwa wanawaita ni maadui zao. Na ndipo Elisha mtumishi wa Mungu akamwambia mfalme, usiwatende hila yoyote, wape chakula wale wanywe, alafu waachilie waende kwa nchi yao. Hiyo ilikuwa ni ushindi mkubwa ambao Bwana aliweza kufanya kwa ajili ya wanaojigamba kwamba wamefanya siri, wala hakuna aionaye, wala hakuna atakayeifunua, ila mioyo yao huwa inawadanganya hivyo, maana hakuna siri mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale mara watapigwa. Kwa hiyo Bwana atawapiga shabaha, nao watapigwa kabisa. Mshale wa Bwana utawapiga. Kumbe Bwana ana mishale. Ndiyo, Bwana ana mishale. Bwana ana silaha makumi mia elfu ambayo hazihesabiki. Maana aliwahi kuwapiga wale ambao walikuwa wakitatanisha wana wa Israeli wakati wa Joshua. Bwana alitumia silaha ya mawe ya barafu, akawapiga, akawaangamiza, akaua wengi kuliko wale ambao Joshua aliweza kuwaangamiza. Bwana Yesu atukuzwe, maana ana silaha zipitazo silaha za ulimwengu wote huu. Hata mishale ya Ibilisi huwa haina nafasi wala nguvu mbele Ya silaha za Bwana. Bwana anasema ya kwamba atawapiga kwa shabaha na kwa mshale, mara watapigwa, mara watapigwa ghafla machoni pako utayashuhudia. Ndivyo watakavyokwazwa, ulimi wao wenyewe ukishindana nao. Wote wawaonao watatikisa vichwa. Ndivyo hivyo Bwana atakavyofanyaje? Ndivyo Bwana atakapowapiga kwa mshale wake, na watakwazwa, na ndimi zao ati zitashindana nao. Kila mtu atashindana na mwenzake kwa maneno ya ulimi wake. Kama vile walivyopanga njama watu wakasema, na tujenge mnara ili tuweze kufika mbinguni. Bwana alitikisa ndimi zao tu, wote hawakuelewana, hawakupatana. Vivyo hivyo Bwana anauweza mpaka sasa wa kufanya namna hiyo kwa wale wanaotupangia mipango na njama mbaya. Bwana Yesu aguse kwenye ndimi zao, washambuliane wao kwa wao kama alivyofanya hapo awali watu waliokuwa wakigombeza wana wa Mungu. Bwana akaweza kuwachanganya wao wenyewe, wakaanza kupigana na kuangamizana. Bwana waangamize kwa kupitia mshale wake, wasipatane waovu wanaotushambulia. Ndivyo watakavyokwazwa ndimi zao. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana asifiwe sana. Na watu wote wataogopa. Ati sasa wote watakaowaona watatikisa vichwa. Huyu ndiye alikuwa anajigamba na kujidai vile. Ni ajabu na ni mshangao. Eti watu watatikisa nini watakapowaona wale waliokuwa wakituudhi na kutushambulia na kutupiganisha? Watu watakapowaona ati watatikisa vichwa. Bwana asifiwe sana. Na watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya Mungu na kuyafahamu matendo yake. Bwana anapotupatia ushindi, ndipo watu huogopa, hata wale waliotunyanyasa wanaogopa, wanasema kumbe hawa watu ingawa tuliwachezea, tuliwatenda mabaya, kumbe wana Mungu mtakatifu mwenye nguvu na silaha zisizopimwa kwa mizani ya ulimwengu. Eti watu wote wataogopa, wataitangaza kazi ya ajabu ambayo Mungu atatutendea, na hapo yatawafanya kufahamu matendo makubwa Bwana anayotutendea sisi watu wake. Usife moyo, mwana wa Mungu, usivunjike moyo, bali jihimize kwa jina la Yesu, ili kwamba Bwana atakapokuja awahofishe wote wanaokufanyia mabaya. Utashukuru Mungu na utamsifu kwa kazi zake kubwa. Mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Bwana Yesu atubariki na Bwana awe pamoja nasi. Mithali 12 mstari wa 19 mpaka 23. Mithali 12, 19, 23. Tuangalie kwa ajili ya hawa watu wenye ndimi za uongo, kwamba ulimi wa uongo haukawi, ulimi wa uongo ni wa muda kitambo tu. Anasema hivyo Mithali 12, 19, 23. Tunasoma hilo neno, tuangalie linatuelekeza namna gani kwa ajili ya hawa wanaotutungia maneno ya uongo, wanaotunenea uongo, kwamba uongo wao huo haudumu. Uongo wao huo ni wa short time, ni wa muda kidogo tu, utapita huo. Hata kama wanakunenea uongo, mwana wa Mungu, usihofu, maana hayatadumu. Hata kama yatakuumiza ni kwa muda kidogo tu, yatapita. Bwana atakuokoa na kuyaepusha kwa maisha yetu. Tunasoma mdomo wa kweli, mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu.
Ukiwa msema ukweli utathibitishwa hata milele. Lakini ukiwa mwenye ulimi wa uongo, neno la Mungu linasema ya kwamba ujue kwamba utasema uongo kweli, lakini uko na short time, uko na kamuda kafupi tu, utasema uongo, lakini uongo huo utakurudi, alafu ukuaibishe, wala haukufikishi nafasi yoyote. Maana waongo wote mwisho wao ni mubaya, na ulimi wa uongo ni wa kitambo tu, huwa haudumu. Unaonaga mtu akisemea mwingine uongo, unakutana anazagaza uongo, anaona kama yeye anawika kabisa, iko kipaumbele, lakini ukweli ukifika unafuta kila uchafu na kila uovu na kila baya lililo tamkwa pale, na unakutana uongo umeyeyuka, umeyeyushwa kabisa, wala huwezi kutambua kwamba paliwahi kuwa uongo ambao umetamba kwa kipindi fulani. Maana ukweli hufunika kila jambo lililo baya na ovu. Bwana tusaidie sana ili tuwe wa kweli, tusiwe waongo. Tumwambie Yesu atupatie jambo la ukweli. 20 nasema hivi: hila imo moyoni mwao wafikirio uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Hilo ni jibu. Mwenye haki hatapatikana na msiba wowote, bali wasio haki watajazwa mabaya. Hiyo ndiyo fursa yao na ndiyo malipo yao watakao lipo wabaya. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Bwana tusaidie sana. Ujitakie sana kuwa mtenda mema, kuwa mtenda mazuri, kwa sababu hiyo ndiyo furaha ya Mungu, tukiwa watu waaminifu. Neno la Mungu linatuambia likisema, ndiyo yetu na iwe ndiyo, na hapana yetu iwe hapana. Ukisema ndiyo na wacheki wakutane ni kweli, ni ndiyo. Ukisema no, hapana, sivyo, na wakute ni hivyo gisi umesema kwamba sivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. 23 inasema, mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa, bali moyo wa mpumbavu hutangaza upumbavu. Ukiwa wewe mwenye kuundia wengine uongo na kusema sema hovyo hovyo, utaonekana mpumbavu mbele ya watu wengine, na Bwana hata kufurahia. Lakini usisahau jambo ambalo tumeanza nalo katika Timotheo wa kwanza wa pili 4:18, imetuambia ijapokuwa hayo yote tutakutanana nayo na marumbano hayo, ati Bwana atatuokoa na maneno mabaya. Bwana asifiwe sana, na Bwana atutie nguvu, na Bwana atuokoe na kila mabaya yanayotudhuru na kutuandama katika maisha yetu. Tuangalie katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa 3. Inasema, kwa ajili ya Bwana kutuokoa sisi wenye haki, sisi watu wake, ili tusije tukanyosha mkono wetu na kurudisha ubaya juu ya ubaya. Tulisome hilo neno katika Zaburi 125 na mstari wake wa 3. Inasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotovu. Hii ndiyo sababu Bwana atakuja tuokoe kwa wepesi, ili kwamba sisi wenye haki wa Mungu tusije tukanyosha mkono wetu na kurevenge wala na kurudisha baya kwa baya, tusije tukajilipizia kisasi. Hiyo ndiyo sababu Bwana anasema atatuokoa na kila baya lolote lile ambalo limeundwa, aidha kwenye giza, aidha kwenye nuru, kwenye mchana, kwenye usiku, mahala pote watapanga njama zao, lakini watafeli katika hizo njama zao wanazozipanga kwa ajili ya maisha yetu, ili Bwana tu mradi asije akatuacha nasi tukaja kujilipizia kisasi wala kunyosha mkono wetu juu ya upotovu kwa kutaka kujilipizia kisasi. Tuangalie neno la Mungu katika Mithali 23:23 tena, ili kwamba tuweze kuinunua kweli wala tusiweze kuuzisha ukweli. Ndivyo neno la Mungu linavyotushauri. Mithali 23 mstari wake wa 23 inasema hivi: Inunue kweli wala usiiuze, naam hekima na mafundisho ya ufahamu. Amen. Uinunue ukweli, wewe mwana wa Mungu, wewe mwenda mbingu, wewe uliokoka, usiwe mwenye kusema uongo eti kwa sababu wamenidanganyishia, wamenisemea uongo, acha na mimi nirudishe uongo. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima, anasema Bwana katika neno lake, ya kwamba uinunue kweli, wewe ambayo umeshajua kweli, usiuzishe kwa sababu ya kakitu ambacho tu unapewa, upite unaanza kusema uongo, upite unaanza kuuzisha ukweli. Hapana, usiwe hivyo mwana wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba tuitafute ukweli, tuitafute kweli, tununue kweli kwa Bwana, tutake sana kuwa wa kweli, tutake sana kuwa watu waaminifu mbele za Mungu na kwa wengine, hata kama wanaweza kutuzushia mambo ya uongo, lakini ukiendelea kuwa na kuzingatia ukweli wa Mungu ndani yako, Bwana atakushindia, Bwana atakuokoa. Usiwe mwenye tabia ya kusema mbona fulani anasemaga uongo na yuko kanisani, mbona fulani anasemaga uongo na muonaga baba anasema uongo, lakini anaingiaga kwenye madhehebu. Hiyo haituonyeshi kwamba kuingia kwenye dhehebu kwamba ndo kwenda katika ufalme wa Mungu, ndo Bwana kutupigania sote. Bwana humpigania aliye mtakatifu, anayejitahidi kusema kweli. Bwana tusaidie sana. Mtu mwenye kweli Bwana hufanya maskani yake ndani ya mtu kama huyo, lakini waongo wote wataaibika, wataangamia. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu limetufundisha kwamba tuinunue kweli wala tusiiuzishe, na maneno na hekima na mafundisho tuyapokee mafundisho ya hekima na ufahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuzingatie ukweli, tununue ukweli kwa Bwana Yesu, tutake sana kuwa wa kweli, maana mwenye ulimi wa uongo, ati ulimi wa uongo haudumu, lakini mwaminifu anadumu milele. Bwana tusaidie sana. Usichague kitu ambacho hakitadumu, uchague kitu ambacho kinadumu milele, sababu Biblia inatuambia kwamba mwaminifu atadumu, lakini wabaya watapotea. Bwana tusaidie sana. Taka sana kuinunua kweli ambayo Biblia inatuambia kwamba tuinunue kweli wala tusiiuze, wala tusiiuze, tusiuzishe kwa Kiswahili kingine. Tusiuzishe kweli kwa sababu ya vitu, tusiuzishe kweli kwa sababu ya manufaa yetu, tusiuzishe kweli kwa sababu umeona ni muda mgumu. Usiuzishe ukweli kwa sababu umeona utaprofite kaprofi fulani. Usiuzishe kitu kwa sababu mtu amekwambia ukifanya hivi, tumeunda hii njama, hii dili tukiifanya, tukifaulu tutapewa vitu hivi na hivi. Sasa lakini inayotubidi hapa ni kusema ni dili ya uongo, tuseme uongo. Jua waongo wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Ndio maana Biblia inatukumbusha kwa siku ya leo kwamba tuinunue kweli kwa Bwana Yesu, wala tusiuzishe kweli ambayo tunajua. Maana Biblia inasema ukijua jambo jema na usilitende, hiyo nayo ni dhambi mara moja. Bwana tusaidie sana ili tuwe wa kweli. Bwana Yesu atukuzwe kwa yale ambayo anayotusaidia kuyatenda. Lakini nalo kusihi mpendwa, uinunue kweli ibaki ndani ya ulimi wako, ndani ya maisha yako. Uinunue kweli, itakuongoza katika nuru ya Bwana Yesu Kristo, wala kweli isifarakane nawe. Neno ukweli usitoke kinywani mwako, usitoke maishani mwako, usitoke mawazoni mwako, wala usiwe mbali na ukweli, bali ukaribishe ukweli maishani mwako, na hapo utauona mkono wa Bwana ukikupigania na kukutetea na kukushindia. Lakini usiambukizwe na hali za uongo, maana waongo wote mwisho wao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Tuangalie neno la Mungu katika Mithali 22 mstari wa 21. Bwana atusaidie sana.
Tuangalie Mithali hii 22:21 inasema hivi: ili kukujulisha hakika ya maneno ya kweli, uwarudishie watu wakutumao maneno ya kweli. Amen. Ili kukujulisha hakika ya maneno ya kweli, uwarudishie wakutumao maneno ya kweli. Mtu asikuagize hiki kisha wewe unampatia ripoti ambayo iko kinyume na yale ambayo aliyokuagiza wala kukutuma. Lakini Biblia inatushauria sana kwamba kwa kuhakikisha hakika ya maneno ya kweli, uwe mtu mwaminifu wa kurudishia wale wakutumao, ulete ripoti ya kweli mbele yao. Usiwe mtu wa kupiga chenga, usiwe mtu wa kupita shortcut, usiwe mtu wa kuiba, usiwe mtu wa kujipatia vyenye hawakukupatia. Wengine wanagavua wanasema ni mayele yangu. No, hiyo ni dhambi. Ati wenyewe wanakutuma yenye tajulisha kama kweli wewe una maneno ya uhaki ya kweli, uwe unafanya unajitahidi kuwarudishia wale wanaokutuma, uwarudishie maneno ya kweli. Hivyo ndivyo Biblia inatufundisha kwa Mithali 22 mstari wa 21. Bwana atakufurahia ukiwa mtu wa kuzungumza ukweli na kuzingatia ukweli. Tumalizie katika neno ambalo linatuambia kwamba wenye haki ambao wanarudishia maneno ya kweli, kwamba watu wa haki ya namna hiyo watakula matunda ya matendo yao. Tunalipata hilo neno katika kitabu cha Isaya 3 mstari wa 10. Tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya kuweza kurudisha maneno ya kweli kwa wale wakutumao, ili kwamba ukiwa mwaminifu uweze kupokea matunda ya yale uliyoyatenda. Hauwezi kulima usivune. Ukipanda mabaya utavuna mabaya. Huwezi kupanda mti wa mwembe ukatarajia kuvuna mapera. Ukipanda mpera utavuna mapera. Ukipanda mwembe utavuna embe. Ukipanda mahindi utavuna yale yale mahindi. Ukipanda kama ni avoka utavuna avoka. Ukipanda miba utavuna miba. Ukipanda magugu vivyo hivyo tarajia kuvuna magugu, na ukipanda ngano utavuna ngano hiyo hiyo. Ukipanda karanga utavuna karanga. Chochote akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Linasema hivyo neno la Mungu. Tusome mara moja Isaya 3:10. Inasema hivi, 10 inasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Hili ndilo neno ambalo tunapaswa kutembelea sisi wana wa Mungu, tukijua kwamba tukienenda vizuri mbele ya Mungu na mbele za watu, hata kama watatupiga mishale, hata kama watatutega mitego, hata kama watatuninenea uongo, lakini Bwana anatuambia kwa siku ya leo kwamba tuambiane sisi wenye haki ya kuwa tutakuwa heri kwa sababu tumezingatia ukweli, kwa maana tutakula matunda ya matendo yetu. Vile tulivyovipanda tutavilima, tutavivuna. Alafu kama ulipanda mabaya wewe utarajia kuvuna hayo hayo mabaya yatakufuata. Kama ulipanda mema, vivyo hivyo utavuna mema. Na kutakia kwa siku ya leo, panda mema ukavune mema. Bwana Yesu atubariki na awe pamoja nasi kwa ujumla. Shalom, shalom.